Mara baada ya kupokea vifaa hivyo huko bandarini Mkoani, afisa mawasiliano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme ZECO tawi la Pemba, Haji Hatibu Haji, amewaahidi wananchi wa visiwa hivyo kuwa kazi ya kufunga itafanyika kwa haraka kutokana na kuwasili kwa vifaa hivyo kisiwani Pemba.
Tuwaahidi wananchi wa visiwa vya Njau na Kokota ni kwamba ndani ya mwezi wa Aprili umeme huu utakuwa tayari, kwa sababu vifaa vilichelewa kidogo kufika, lakini sasa hivi alhamdulillah tunashukuru vimeshafika katika bandari ya Mkoani, na sasa hivi hapa ndo tunavipokea katika bandari ya Wete kwa ajili ya kuvisafirisha kuvipeleka Kokota na Njau. Na mara tu baada ya kufika Kokota na Njau, basi ujenzi wa ile mitambo ambayo itakuwa inazalisha umeme itafanyika haraka haraka, na baada ya tu kumalizika kwa ujenzi wa hii mitambo, basi umeme utaanza kutumika.
Aidha, amewataka wananchi wa visiwa hivyo kuitumia fursa hiyo kwa kutanua wigo wa dhana ya uchumi wa bluu kutokana na kupelekewa huduma hiyo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Photons Energy kutoka Arusha, ambao ni wasimamizi wa mradi huo, Vincent Michael Mapunda, amesema licha ya changamoto za kukumbana nazo ikiwemo kuchelewa kwa vifaa kufika, lakini anatarajia mradi huo utakamilika kwa wakati, kwani vifaa vyote tayari vimeshawasili kisiwani hapa.
Mambo ni mengi kutokana na swala zima la importation ya bidhaa ambazo tunatoa nyingi, nyingi tunatoa nje ya nchi, na tunafahamu kila mtu anafahamu kwamba sasa hivi kumekuwa na changamoto. Tumepitia kipindi cha corona ambapo poti nyingi zilikuwa zimefunga na viwanda vingi vilikuwa vimefunga, kulikuwa na ugumu sana wa kuimport baadhi ya products kutoka nchi ambazo pengine zilikuwa zimefungiwa kwa maana ya lockdown. Kwa hiyo tumejaribu kupambana na hali ya corona na hali ya kushuka kwa uchumi, hali ya mizigo kuchelewa kutoka bandarini, na mpaka leo tunapoongea leo tumeweza kukamilisha mzigo wote, na maana kwamba wiki inayokuja tunaanza kuelekea katika eneo la mradi, na kwa maana tunaanza kutengeneza ile structure ya kwa ajili ya kuweza kufunga sola, na hasa ukizingatia kwamba zile nyumba ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya powerhouse tayari zimeshaandaliwa na eneo lote limeshakuwa tayari, limeshawekwa fenced na nyumba iko tayari kwa ajili ya kuweza kufunga vifaa vyote vya sola. Kwa hiyo tunategemea kwamba pindi tutakapopeleka vifaa hivi katika eneo la mradi ambapo ni Njau na Kokota, itaenda kwa kasi sana, na tunategemea kwamba huu mwezi wa 4 ambao tunaanza pengine usimalizike, ikawa aidha vituo vyote viwili vikawa vimekamilika na
Vifaa vilivyowasili ni pamoja na solar panel, structure za kujengea minara, waya pamoja na betri.